Katika kuhakikisha jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanapikia nishati ya gesi, kampuni ya ORYX imesema itaendelea kutoa mitungi ya gesi na majiko bure kwa jamii ili kuunga mkono jitihada hizo.
Kwa kutumia gesi ya ORYX kwenye taasisi mbalimbali inasaidia kuongeza ufanisi katika uzalishaji na kupunguza muda wa taasisi husika kutafuta nishati nyingine kama kuni na mkaa. Tukipika kwa kutumia ORYX GAS, tunalinda mazingira yetu kwa kutokomeza ukataji wa miti, kwani misitu ni muhimu kwa kudumisha viumbe hai. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza dhamira yake ni kuona ifikapo mwaka 2032 basi asilimia 80 ya Watanzania iwe inatumia nishati safi ya kupikia. ORYX GAS tumedhamiria kwa vitendo kufanikisha ndoto ya rais wetu, kuendelea kuwashawishi wananchi wenzetu kuacha kutumia nishati chafu na kutumia zaidi nishati safi ya kupikia.
Naye meneja masoko kutoka kampuni ya gesi ya ORYX Peter Ndomba ameelezea namna ambavyo wananchi na jamii kwa ujumla wanavyoweza kubana matumizi na kununua nishati hiyo kutoka kampuni ya ORYX ambayo iliingia makubaliano na benki ya NMB ili kuhakikisha wananchi wanunua mitungi hiyo kwa urahisi.
Mbali na programu mbalimbali ambazo tunazifanya, tunajaribu kuhamasisha wananchi au vikundi. Mfano wa kibubu kwamba tunza pesa kidogo kidogo. Tumeshakwenda kwa mamalisha wengi, tunawaambia kwamba hifadhi pesa kidogo kidogo ili iweze kukusaidia pale gesi inapokwisha. Pia tunajaribu kuwahamasisha watu katika vikundi vyao, aidha vikoba au nini, kwamba vile vitumike kwa manufaa kama hayo, kwa sababu vikundi mbalimbali, upato sio vikoba na kadhalika, vimetengenezwa kwa ajili ya kusaidiana kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kupata pesa mara moja. Tunajua si rahisi sana kwa kila mtu kuweza kufanikiwa kwa mara moja, lakini tukianza kwamba kila mijini kote watu wasitumie kuni, mwisho wa siku itakuja kijijini watu watakweza. Na pia tunaona jitihada za nchi yetu katika kukuza uchumi ili kwamba watu sasa waweze kuhama kule, kwamba tusibaki tu kwamba tunasema hatuna pesa kwa ajili ya kutumia gesi, lakini tukumbuke kwamba pia unapokuwa ukitumia nishati nyingine kama kuni, madhara yake ni makubwa sana katika afya na uchumi binafsi.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.